Maana nakuletea faida ya adui kuwa karibu na milango yako. Uliambiwa upeleke vita kwake, maana yake umfukuze. Haleluya! Maana yake umchukie. Lakini Yesu alipopata tunachukia adui, alituambia tumpende na tumuombee mema.
Ni Mathayo Mtakatifu 5 mstari wa 43 na 4
5 Oh, 44 si 8 Na 3 na 4.
na 3 na 4.
Thank you. Sorry.
Inasema hivi: Mmesikia kwamba imenenwa,
Inasema nini? Mmesikia kwamba imenenwa,
mpende jirani yako
pende jirani yako na umchukie adui yako.
na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia,
Lakini mimi nawaambia kama Yesu,
wapendeni adui zenu,
wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi,
waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni,
ili mpate kuwa wana wa wana wenu aliye
wa Baba yenu aliye mbinguni,
wa mama yenu aliye mbinguni,
Baba aliye mbinguni.
Baba aliye mbinguni.
Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema,
Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema,
huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki,
huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi,
Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi,
mwapata thawabu gani?
mwapata thawabu gani?
Hata watoza ushuru je,
Hata watoza ushuru je,
nao hawafanyi yayo hayo?
Nao hawafanyi yayo hayo?
Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu,
Tena mkiwaamkia ndugu zenu ama rafiki zenu tu,
mnatenda tendo gani la ziada?
mnatenda tendo gani la ziada?
Hata watu wa mataifa je,
Hata watu wa mataifa je,
nao hawafanyi kama hayo?
nao hawafanyi kama hayo?
Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu
kama Baba yenu wa mbinguni alivyo.
kama Baba yenu wa mbinguni alivyo, mnapowapenda adui zenu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na pale unasema you are the final say, Jehovah the final say. Hallelujah. Alisema mpende adui yako, mpende adui yako pamoja na jirani yako. Lakini unaposema you are the final say, alikuja na sauti ya mwisho ya kupenda adui, na wewe unachukia adui. Kweli ni sauti ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni sauti ya mwisho. Nyimbo kama hizi tuliziimba na tulipiga maadui na tuliwaua na kuwaombea mabaya. Je, tulikuwa pamoja na Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuende pale Deuteronomy chapter 7 22 to 25. Ndio tuone faida ya adui kuwa karibu na sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 7 verse 22 to 25.
Inasema hivi, Kumbukumbu la Torati sura ya 7 22 mpaka 25. Naye Bwana Mungu wako
Naye Bwana Mungu wako
atayatupia nje mataifa yawe mbele yako kidogo kidogo
yawe mbele yako kidogo kidogo,
kidogo haikupasi kuangamiza kwa mara moja
haikupasi kuangamiza kwa mara
moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu,
Wasije atawatupa kidogo kidogo, maana yake wasije wakaongezeka kwako wanyama wa Wa mnyama wa mwitu.
kwako mwitu. Wanyama mwitu. Ila Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako,
Ila Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako,
mbele yako, atawatia machaka,
atawatia mashaka, mashaka makuu,
machaka makuu, hata waishe kukuangamiza,
hata
waishe kukuangamiza, waishe kuangamizwa.
waishe, Waashe kuangamizwa. Verse
Iko pale mstari 23.
inasema, ila Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako, atawatia mashaka, mashaka makuu, hata waishe kuangamizwa.
Na wafalume wao
Na wafalme wao
atakutilia mikononi mwako,
atakutilia
mkononi mwako,
mkononi mwako,
nawe utalipoteza jina lako litoke chini ya mbingu,
nawe utalipoteza jina lao
au jina lao litoke chini ya mbingu, mbingu.
litoke chini ya mbingu.
Hapana hata mtu atakayeweza kusimama mbele yako,
Hapana hata mtu atakayeweza kusimama mbele yako
mbele yako, hata utakapokwisha kuwaangamiza.
hata utakapokwisha kuwaangamiza.
Sanamu za kuchonga za miungu yao
Sanamu za kuchonga za miungu yao
mtaziteketeza kwa moto.
mtaziteketeza kwa moto.
Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao,
Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao,
wala usitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo,
wala usitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo,
kwa maana ni machukizo kwa Bwana
kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Baba yetu uliye juu mbinguni, Roho Mtakatifu, mwalimu, wewe ndiye ulituzuia jina la kuitwa yatima. Ulikuja tuishi nawe kama baba, tuishi nawe kama mwelekezi na msaidizi, ukatulisha, ukatunywesha, ukatupiganie na kututetea katika kila hali. Na Baba, umekuja kutuondolea Bwana lawama hii tuliopewa na walio wengi, Jehova, ya kwamba tukaweze kupigana na adui, tukamtupie mawe Baba na kumuua na kumuondoa katika milango yetu. Lakini Bwana umetuonyesha, umekuja kutuonyesha uzuri wake akiwa karibu nasi. Baba, ni asante kwa sababu ya ujumbe huu, tusaidie. Na wengi ninajua Baba tulikukosea kabla hatujasikia na kabla Yesu hujakuja. Ndio maana unasema waliokutangulia walikuwa wezi na hata wanyang'anyi. Nawe ulikuja tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Na Baba yetu tunahitaji uzima sasa kutoka katika siri hii iliyofichwa machoni na mioyoni pa dunia na wanadamu. Pokea sifa na hata utukufu, heshima na hata adama. Fungua macho, fungua mioyo, fungua akili na hata na mikono ya kutoa ujumbe huu. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Wacha nikayanene yanayotoka kwako, nisije nikayanena yanayotoka kwangu. Saidia huyu ndugu na huyu dada akaweze kuyatia maana, kama vile Mariamu aliweza kutia ujumbe alioletewa na malaika katika moyo wake. Bwana alikaa akiwaza, wacha tukakae tukiwaza Bwana juu ya ujumbe huu, na Bwana tukaone ya kwamba tulikukosea na tuliasi sauti yako ya mwisho kuhusu adui. Pokea sifa na hata utukufu kwa jina la Yesu twaomba na hata kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nimeleta ujumbe ulio tofauti sana na watu wengi waliohubiri kuhusu adui. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuletei mabaya ya adui, lakini nakuletea mema inayotoka mikononi mwa adui kwa ajili ya maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana anasema Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa mngekataa maarifa yangu, nami nimewakataa msito watumishi wangu pamoja na vizazi vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi Bwana amewakataa wakati wote tulivyoenda maombi, wakati wote tuliotoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote tuliovunja madhabahu, Bwana hakuweza kutuelewa, manake tuliasi neno lake. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana alipenda sana hii taifa ya wana wa Israeli, na ndio maana alivifananisha na kanisa la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kupenda alivyolifananisha kanisa la Israeli, aliona kanisa hili lapotea kila wakati linaondoka katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia, akaangamiza watu na maji, wakabaki watu 8 katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia tena Sodoma na Gomora, ni mji mkubwa, ukiona unawekwa kwa Biblia ama machoni pa Bwana utajwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na watu wengi, wakaangamia, wakabaki watatu. Yeye Yesu akawa ama Mungu akawa akihangaika atawezaje kumkomboa mwanadamu. Kanisa hili la mitume, kanisa hili la wana wa Israeli ambaye aliwatuma watoke Misri waende Kanani. Haleluya. Na watu wakawa wanaangamia kila wakati. Hawa watu wakawa wanakufa kila wakati. Hawa watu wakawa wanagojeka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Akaona suluhu ya kupata uzima kwa kanisa hili ya kiroho ni lazima mtoe mwana wake wa kipekee, na akatuma Yesu kutoka mbinguni, akapita njia ya mwanadamu yote, kama vile mwanadamu anapopita katika tumbo la mama. Yesu vile vile alianzia pale. Pigia Bwana Yesu makofi. Akipawazisha njia zote za mwanadamu ambaye ameziharibu. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Na alipokuja duniani hii, lengo lake lilikuwa kuvunja kanisa, mapenzi ya Baba yake wa mbinguni. Haleluya. Na alipokuja alisema, mimi siyaupi. Yesu makofi. Na that's why alipata watu wakiwa wanachukiana, wakiitana maadui, wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akataka kupawazisha jambo hili, akapanda mlimani na akaanza kuvunja watu mafunzo ya mlima katika Mathayo 5. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kando na hiyo, kanisa halikuweza kuelewa Yesu alisema nini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu mwana wa Mungu akiwa amefanya kazi ngumu, kama vile ameshuka katika ule ujumbe ambao umepita, aliacha enzi nikamuona. Bwana Yesu asifiwe. Akaacha mamlaka, akaja hapa atufunze. Akaacha utajiri na uweza wote, akanyenyekea aongee na mwanadamu akiwa katika mwili, lakini mwanadamu hakuweza kusikia. Yesu akaona mwanadamu ya kwamba ni vigumu sana akitembea katika mwili kuyatimiza mapenzi ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu akafungua mlango mwingine, wanadamu akauvia mwili. Manake macho ya mwili yanaona mchawi, manake macho ya mwili yanaona adui, yanaona mganga. Bwana Yesu asifiwe. Akaona sasa, wacha niwafungulie mlango mwingine usio wa mwili. Akaanika ule mwili katika msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema pale ya mwili imekwi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanadamu bado hawakusikia, kanisa bado halikuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, wapendwa, naingia katika huu msalaba na chenye nafanya katika huu msalaba hakuna akijuae, na nikimaliza kufanya kuna mahali naenda. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hakuna mwanadamu asipoondoka katika mawazo ya mwili, katika maono ya mwili na njia za mwili, atakapofika pale. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana sasa ili ukaweze kuondoa macho yako kwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Sulubisha mwili. Manake baada ya Yesu kuondoka katika mwili, hatumuoni tena shetani akimtembelea. Bwana Yesu asifiwe. Hatumuoni tena mchawi akimtembelea, mapepo yakimtembelea. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo mimi nimekuletea ujumbe huu na ushike, kwa sababu umeangamiza dunia. Manake wakati Biblia inasema chochote ulichomtendea mmoja wa hawa, am I talking? Chochote ulichomtendea mmoja wao ulinitendea mimi. Kwa hiyo ulichomwombea mabaya uliombea Mungu. Majina uliomuita mchawi uliita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi wote tumeumbwa na mfano na sura ya Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu yeye ni mfano na sura ya Mungu, basi ni kiungo kwako na wewe ni kiungo kwake. Haleluya. Sasa kile kinafanya kanisa isije ikakuwa ya kiroho ni hiki, ya kwamba unaniona nikiwa mchawi. Haleluya. Basi kwa sababu mimi ni kiungo kwako, ni lazima sasa kile kiungo umeona kwangu. Amen. Tega masikio vizuri. Kile kiungo umeona kwangu, umeniita mchawi, basi kile kiungo lazima kikakutumikie, lazima kikakuumbe, lazima kikapatane nawe. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile kiungo unaona ndani ya mtu, basi ni lazima kitakuja. Haleluya. Kwa hiyo ukiona wema kwa mtu, ule wema atakuzalia. Haleluya. Yesu akisema naomba sasa hao mnaita maadui muwaombee. Number 1, lazima umsamehe. Haleluya. Number 2, lazima umpende. Haleluya. Rafiki ya mtu anakula naye meza moja ama akuli? Anakula. Anakunywa naye meza moja ama akunywi. Wanadamu wote tulikuwa wenye dhambi na tulikuwa adui wa Mungu. Haleluya. Yesu akafunika kwa neema yake ule uadui na akatuosha kwa damu yake. Rehema zake na neema zikafunika kanisa. Haleluya. Akaondoa uadui. Biblia inatuambia katika Wakolosai aliondoa kiambata cha kati. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wachungaji walikuja, waliweka ile kiambata. Wasioelewa Yesu alimaanisha nini. Haleluya. Biblia inasema akaondoa ule uadui uliokuwa kati yetu mimi na wewe. Haleluya. Niko nivamie pale. Akaondoa uadui, akaleta upendo. Wakolosai chapter 2, hebu angalia 15 ama 13. Bwana Yesu asifiwe. Na sielewi tunahubiri injili ya aina gani? Wale watu tunajiita maaposto, wale tunajiita mareverend na mabisho.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliondoa uadui, lakini wewe unaweka uadui, uko kinyume na Bwana. Harakisha ndugu yangu. Sasa ya masaa.
Ni Waefeso sura ya pili
Oh, umeenda Waefeso sawa, sura ya pili
mstari wa 14.
Mstari wa 14.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Kwa maana yeye ndiye amani yetu kati yangu na wewe. That's why aliondoa ule
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati
akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
kilichotutenga.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ili ukawe kiungo kwangu, ni lazima nikupende, na nikikuchukia kile nitaona. Bwana Yesu asifiwe. Hicho utanisalia. That's why ukiwa rafiki na mtu mnapendana. Haleluya. Na that's why ukiwa na chuki na mtu unamchukia, unamuita adui. Sasa yeye atakuzalia uadui. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda hivyo kwa sababu watu hawaelewi neno. Nataka nikuje Wakolosai inasema kaondoa.
Naweza angalia Wakolosai pia.
Wakolosai
Sura ya pili mstari wa 14.
Mstari wa 14.
Akiisha kuivuta ile hati,
Akiisha kuivuta
ile hati iliyoandikwa kwa kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu,
ile hati kwa kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu,
akaiondoa isiwepo tena,
akaiondoa isiwepo tena,
tena, akaigogomea msalabani.
Akaigogomea msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo uadui Yesu alifanya nini? That's why anasema na yote ilifanya nini? Vya mwili. Yote mwili ungetumikia, Yesu aliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika ile chapter tumesoma, number 1, adui wako ni mlinzi wako wakati wa ghadhabu. Adui yako, kwa maana Biblia inasema wanyama wa pori, wanyama wa msituni wasikue, wasijae kwako. Kwa hiyo yeye ni ukuta wako, adui wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ameachilia ghadhabu, wakati shida zimeinuka, jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Huyo mwovu, maovu yakija hayatakupata, yataenda. Ya Bwana Yesu makofi. Yataenda kwake. Kwa hivyo yeye ni security, yeye ni watchman. Alafu wewe unaondoa watchman wako wa kiroho. Eti ni nabii amekwambia. Huyu si nabii. Bwana Yesu asifiwe. That's why Yesu anakuambia mimi sitawaondoa haraka. Haleluya. Nitawaondoa pole pole. Kwa sababu ya midhuri. Inaitwaje kwa Kikuyu? Wakati corona imekuja, wakati magonjwa imekuja, Bwana Yesu asifiwe. That's why katika Mathayo akasema mtakuwa mnasikia kwa sababu mko mmezungukwa. Haleluya. Mtakuwa mnasikia. Kwa hiyo adui wako ako na maana sana kwa maisha yako. Ndiye mlinzi wako. Sasa.
Sasa naye pasa anakuambia zungusha adui wako, chukua mawe ya Daudi, utalindwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Ukuta wako utakuwa nani? Kilio, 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 utamlilia nani? Wewe mwenyewe ulibomoa kuta zako. Haleluya. Wakati maovu yatakuja au kuelewa mema, utamlilia Bwana na hatasikia. Yesu aliposema wapendeni na waombeeni, alielewa ni nini anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa Mungu akiachilia hasira yake itawapata wao badala yako. Na ukitaka kujua utaconfirm hiyo chapter verse 15. Chapter 7 verse 15. Deuteronomy, nimekwambia ni mlinzi wako wakati wa ghadhabu. Kwa kuwa itakuwa Mungu akiachilia hasira itawapata wao badala yako. Deuteronomy chapter 7 verse 15 into bracket. Nisomee. Napenda sana confirmation. Verse 15 nasema hiyo Deuteronomy 7:15. Acha kufunga Biblia wa.
Nasema hivi.
Ehe.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
wala hatatia juu yako ugonjwa wote,
wala hatatia juu yako maradhi yoyote
maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri,
ya Misri, lakini
atawaweka juu ya wote wakuchukia,
atayaweka juu ya wote. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati korona imekuja, wakati kansa imekuja na hauna adui, Mungu ataweka wapi? Na pasa alikwambia bomoa maukuta, bomoa ulinzi wako. Bwana Yesu asifiwe. That's why Yesu akisema wapendeni. Jina la Bwana litukuzwe. Tunapatana. Kwa hivyo wakati wote ghadhabu itakuja, plague itawapata wao. That's why Yesu alikuwa anasema Mathayo 24, mtakuwa mnasikia kusikia mahali mahali, kwa sababu kuna mahali kuna adui, kuna mahali kuna adui, na wewe unampenda kwa sababu ni kiungo chako. Atakujenga wakati wa shida, atakutetea wakati wa shida. Na niliwaambia nabii wa uongo kazi yake ni kunyang'anya. Ana confirmation. Wakati Musa alitoka mlimani, alipata wana wa Israeli wametengeneza miungu mfano. Haleluya. Akawanyang'anya ule Mungu kwa sababu naye aabudu mifano. Haleluya. Yeye anaabudu Mungu na anawatakia Mungu. Lazima yeye aliwanyang'anya. Nikakwambia nabii wa uongo akitoka mlimani hakupate na chema, atakunyang'anya.
Bwana Yesu sijui mlimani wanaenda kufanya nini. Sijui nini. Huko ndiko kuna stokanga wa simu za kiroho. Maroho. That's why Mungu aliangalia akaona hiyo milima. Yesu aliangalia wakati wa mwanamke Msamaria akaona hiyo milima imeingiwa na mapepo. Na watu wakienda huko wanatokanga na mapepo ya pesa. Na usherati wa kiroho. Mtu atakuja akwambie nimekuja kuua Goliathi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiua Goliathi utalindwa na nani? Tuendelee. Ili ukae, ako na faida, atakuletea faida ya kwamba utakuwa unaona nguvu za Mungu kupitia kwake. Kama Daudi angekuwa na Goliath wakati Mungu alimuweka katika mikono yake, leo hii hatungetukua tunatangaza Daudi kama shujaa. Haleluya. Nguvu za Bwana katika mikono ya Daudi asingekuwa zinaonekana. Kwa hiyo ukiambiwa gonga Goliathi, jiulize mara mbili. Bwana ndiye anajua jinsi atakavyomuua, si wewe. Hii ni uchawi. Chochote wakati ulizungusha hiyo mawe, ulifananishwa na mchawi. Na wakati ulienda kwenu na ukaambiwa unaabudu mapepo, ulikataa. Ukaambiwa unaabudu majini, ulikataa. Lakini ulikuwa ukweli. Mchana jua katikati saa 6. Watch and see. Tangu uingie hapa hakuna mtu atakaye kuambia unaabudu pepo. Hayuko tena. Bwana Yesu asifiwe. Si ulikuwa unaenda kule unaambiwa mnaabudu mapepo? Kama si kweli inua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Umekubaliana na mimi mlikuwa mnaabudu shetani. Yeah? 100%. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na karibu hiyo siku ugongane na huyo mama ama huyo dada yako ama huyo ndugu yako, lakini nafsi yake iliona kweli ndani yako, alikutabiria ukakataa, ukasema nabii wako ni mtu fulani, lakini yeye ndiye alikuwa wa kweli. Na sio Yesu anasema anainuanga wanyonge, hawaaibishe wenye nguvu, wenye hekima. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo uombee huyo dada yako, alijetumika sana akuokoe, lakini ole wako. Lakini shukuru Mungu uko reality leo. Mahali wasi inawekwa katika meza na unaiona. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Yes. Kwa hivyo adui my brother akiondoka, mkono wa Mungu hautauona. Nguvu za Mungu hazitaonekana. Uliambiwa kataa maisha ya umaskini. Yakiondoka, wakati Bwana atakubariki utaona. Na uliondoa kweli, kwa maana ulipandia mbegu. Sasa ukibarikiwa utaona ile mbegu, hautaona mkono wa Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hey. Haleluya. Amen. Zungusha mawe. Na unasema leo huyo mchawi nilipigana na mchawi wa. That's why shida ilipotoka east, west, south, Bwana Yesu asifiwe. Ililenga nani? Ililenga nani? Kwa maana uliangusha maadui. Uliondoa adui ambaye ndiye ukuta wako. Hii ni international message. Hallelujah. Message kama hizi ndio tunafaa kuhubiria watu ili tuache chuki. Ili Mungu akufunze maombi au vita kupitia kwao. Ukitaka confirm Waamuzi chapter 3 verse 1. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Hebu nisomee hapo. Yaani adui wako anakuletea faida hii ili Mungu akufunze maombi au vita kupitia kwa huyo adui. Manake kama uoni, kama uelewi shetani yuko, utakaa de. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi anasema aje? Confirm.
Nasema Waamuzi sura ya 3 mstari wa kwanza.
Ehe.
Basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha
Aliwaacha Bwana mwenyewe
ili awajaribu Israeli kwa hao,
ili awajaribu Israeli kwa hao.
yaani awajaribu hao wote ambao hawakuivunja vita vyote,
Hawakujifunza vita vyote vya,
hawakuvijua vita vyote vya Kanaani,
hawakuvijua vita vyote vya Kanaani. Alafu endelea hapo chini kuna kitu.
ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita
Ili kuwafundisha vita za kiroho
hasa wao ambao hawakujua vita kabla wakati ule.
kabla ya wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Simamia pale. Sasa unaona adui anatumika to empower you to be a prayerful. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kiungo ama si kiungo? Ni kiungo ama si kiungo? Hey, hey. Lakini tuliwagonga mawe. Lakini tulichukua visu vya ngume ngume tukawatairisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi nawaambianga kuna uchawi unahubiriwa, mnaona kama ni mchezo. Ili Mungu aone na kuchunguza vyema kama unaelewa chema na kibaya. That's why anawaambia mnapofika kule mtawapata na miungu. Haleluya. Lakini hiyo miungu musishughulikane, musiambatane, musiunganike nayo. Haleluya. Kwa hiyo pale Mungu adui ametumika kama mjaribu wako mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hivyo mitihani yote atakaye kuangusha ni adui. Isa anaitwa nani? Supervisor wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye ana supervise mitihani yote, ni kama malaika. Manake ukijaribiwa, ukimwona alikuja usiku anakunyonga, unaamuka unakatakata, you are down. Umeanguka mtihani. Kesho utarudia pale, kesho kutwa pale, mwishowe utaona unazunguka milima ya Seiri bila kufanya nini? Bila kutoka. Bila kutoka. Maanake ule mtihani ni lazima utakaopita. Kwa Yesu asifiwe. Ule mtihani wa ule tu wa kunyongwa usiku ule utakaa pale mpaka wakati utakapoondoka. That's why watu wanakaa katika area moja ile spiritual realm forever. That's why kanisa imekufa, na that's why nilisema sababu kuu za kanisa kurudi nyuma. Namba 1 ni kuishi mahali pamoja, mtihani moja katika ulimwengu wa kiroho. Manake huo mtihani, wacha nikwambie saa hii. Mnasema ati watoto wasirudie vile tulikuwa naturudia ukianguka mtihani. Kwa Yesu na katika ulimwengu wa roho, hadi wakati utakapoondoka. Hadi wakati utakapotoka.
Haleluya. Unaona kwa nini
Lakini katika mwili inadhihirika watu walikataa mitihani ya kiroho. That's why mtoto wako hata akianguka, mwalimu hawezi mwambia rudia. Kumetolewa sheria na serikali. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba watoto wasirudie, awe mjinga au ameanguka aende mbele. Hiyo ulisikia wapi?
But not the responsibility. Haleluya.
Inamaanisha hata watoto wa kiroho ni vile vile, wakianguka wakose kuanguka mbele. That's why unapata mtu haja qualify na anajiita apostle, unafiki.
Haleluya. Then he comes and says,
Vitu zingine nasikiaga uchungu.
but he has a special power.
Kwa maana uliona ndugu yako alipokunyonga ni mchawi, unakuja kunivunza ni bado nimuone mchawi. Yaani huyu mtu ako pamoja, my brother, miaka 20 40, pia moja hajaitoka.
Kwa nini anawapa target?
Kwa hiyo adui yako usipompenda, haleluya, hautainua mguu wako uende step moja katika ulimwengu wa roho, hautainua.
In my absence,
Lakini ukimpenda atatumika, Bwana atakuinua mguu yeye mwenyewe.
Kwa tumbo. Bwana asifiwe sana. Hakupewa children aweke kwa tumbo. Bwana asifiwe.
Habari kwa Yesu. Nani alikwambia?
Hakuwa na
Nani alikwambia? Na ulisikia wapi? Na ulisikia na nani? Kwa Yesu hakuna tambarare. Ni lazima kwanza ujue ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Alihakikisha mimi nimeitwa mwimbaji, nitaimba mpaka huyu.
Ndio nimekuambia Mungu anataka akuchunguze vyema.
Bwana asifiwe sana. Elisha, sina lolote.
Kama utaelewa chema na kibaya.
Siku ya tano. Wewe ni
Kienda kuunganika na miungu yao, uliunganika. Alikuambia chukua mawe na ni yake alichukuanga kule mbele, ukachukua. Uliunganika. Ambia Mungu. Na alikuambia hujakatwa, na kweli hauko umekatwa. Hakukudanganya, alikuambia kitovu hujafanya nini? Ni kweli ama si kweli?
Wewe
Ni kweli ama si kweli? Na Yesu alikuja akawapata. Mimi nimekuja nikapata, mliambiwa chukieni adui, lakini mimi ili mkatike kitovu hiki mpende. Ulikatwa ama uliunganishwa? Na alikwambia ujikatanishe. Baraka yeye he has no power.
account of the grace.
Pigia Bwana Yesu makofi. Alipotafuta njia ya kukata kisu hakupata, silaha hakupata, alikwambia kata wewe. Na wewe pia ni mjinga katika ulimwengu wa roho. Ukachukua pesa ukakata nayo, ole wako.
Haleluya. Alipoenda juu aliacha wanadamu na vipawa. Bwana asifiwe sana.
That's why inawaambiaga power ni faith. Na faith inakuja kutokana na kusikia na kuelewa neno la Bwana ndani ya roho, si kwa mwili. Na kama unakataa usimame useme ni uongo.
Kwa
Nani mbe anatoka inakuonga bwana.
Haleluya.
Mimi najua siku inakuja.
Asante Yesu.
Na Sikwangi na haraka. Mimi nafanana na Daudi. Wakati alimwagiwa maji, wakati alimwagiwa anointing, alirudi tu msituni. Hakuwa na haraka. Akaenda akapigana vita akawini. Hakuwa na haraka kuambia Sauli amuka, hakuna. Lakini siku ya Sauli ya kuamka ilifika. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee ama tusiendelee? Nataka usome kutoka 20, kutoka 3:20. Nataka tuconfirm
Kwa sababu inasema
hiyo verse.
kuna mizigo
Sijui ni kweli ama nani? Enda hapo.
Uelewe siku moja atakuja. Kwa sababu hapa anatrain analeta zingine tano. Wakati unazunguka na ni kama unaona utapatia benefit ya kukumbuka. Bwana asifiwe sana. Tuko na kazi, fanya hiyo kazi.
Nasema hivi Kutoka 3:20, nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Hebu tusome Deuteronomy 12:3. 12 verse 3. Nasema aje?
Nasema hivi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao.
Kwa hivyo anataka aelewe kama utaelewa madhabahu zao ni zipi na nguzo zao ni zipi. Kwa hivyo huyu jamaa anasimama kama mjaribu. Assessment anaitwa nani?
Asesa.
Asesa wako katika mtihani. Haleluya. Maanake utampata na elimu yake, utampata na madhabahu yake, utampata na neno lake. Haleluya. Kama Yesu alipopatana naye kule mlimani, akamwambia basi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, fanya nini? Badilisha ili jiwe liwe mkate. Bwana Yesu asifiwe. Alishinda asesa wake, akamwambia imeandikwa. Na that's why Yesu alisema katika Mathayo 23. Mathayo 23 anasema chochote watakachowaambia sikilizeni. Haleluya. Lakini mfano wake msitende. Hebu confirm that verse. Bwana Yesu asifiwe. Manake adui anasimama kama mjaribu wakati wake ukifika. Hii siku nayo. Verse 3, verse 2, 23 verse 2.
Inasema hivi, waandishi na Mafarisayo wamesimama katika kiti cha Musa. Basi cha Musa,
Katika kiti cha waandishi na Mafarisayo wamesimama katika kiti cha Musa.
cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia
Chochote watakachowaambia
muyashike
muyashike
na kuyatenda,
na kuyatenda,
lakini kwa mfano wa matendo yao
lakini kwa mfano wa matendo yao msitende.
msitende, maana hao hunena lakini hawatendi,
Maana hao hunena lakini hawatendi.
hawatendi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye Atakuja kuonyeshe ni mchawi usiku. Haleluya. Sasa wewe usiungane na yeye.
Mwangalia nimeashiria pale.
Ukiungana na yeye ataconfirm kana kwamba uliungana na yeye. Utaenda pasta atakutangazia kuhusu kuua mchawi wako. Bwana Yesu asifiwe. Basi mbele za Mungu ni nani atakayesema huyu amefail mtihani ama ameanguka mtihani? Na that's why Paulo katika Deuteronomy chapter 12 kuna kitu anaongea verse 1. Waibrania chapter, is it chapter 4? Niko pia hii message. Nataka nikuonyeshe yeye ni nani, kwa sababu sitaki kukuacha. 12. Ni wapi hapo ndugu? Ndio nionyeshe. Iko wapi Deuteronomy? Umepata? 12, Deuteronomy 12 verse 1 inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingi kubwa la mashahidi namna hii. Waibrania. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania chapter 2 verse 1. Kwa hiyo ule adui ni shahidi yako mbele za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jinsi atakavyokuwa kushuhudia mbele za Mungu, Mungu atakuhukumu vile vile. Bado adui ni hakimu ama ni mstaki wako. Namna hii na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. That's why tunaambiwa tunapigana na falme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiambiwa uondoe uadui, wewe tena si jeshi. Manake hautaki vita. Silaha ziko chini. Kwa hiyo utarelax. Bwana Yesu asifiwe. That's why kwa sababu wengi waliweka silaha katika ulimwengu wa roho. That's why aliyekuambia toa, zungusha mawe,
It is
yeye ndiye ako na silaha. Maanake alikunyang'anya zote. Ukiwa na shida unaendaga kumuona. Na mimi sijasema mtu, na ni kweli.
The one you have invested, the one you have made some money, will come back to you.
Pale sasa, kwa sababu watu mumenyang'anywa. Haleluya. Muliondoa jeshi la vita mbele zenu. Muliua Goliathi. Na mukaua Hana. Na mukaua Yakobo. Sasa mnapigana na nani? Na baba yetu anaitwa Mungu wa majeshi. Majeshi kazi yake ni vita. That's why Waamuzi anatufunza vita. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama huna silaha, wewe ni mwanajeshi. Yesu atakuacha ama hatakuacha? Kwa maana ni Mungu wa majeshi. Majeshi ya vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakati utamuua na uweke silaha chini, adui ataenda ashuhudie. Na kweli Johnson kutoka leo Yeye sio mmoja wa majeshi. Mungu akiangalia kweli ni kweli, anakuondoa katika orodha. Am I talking? Am I talking? Bwana Yesu asifiwe. Anasema adui, maisha yangu ni mbaya. Nasema nakataa. Adui maisha anasimama mbele za Bwana, na kweli ameniondoa. Yeye ana wa kupigana naye. Yesu anaondoa jina lako katika orodha. Tumebaki wangapi? Na Yesu ako na majeshi kiasi gani? Wanashuhudia kwa maana wanatuzunguka. Wewe unakata mchawi, kamata, na mapepo yanapigwa kutoka mchana mpaka jioni, na mnacheza tu na wao. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mwingine akiambia komanda, mimi tutaonana, nitakupiga, tutapigana. Nikajua katika hiyo ibada walikuwa ngapi? Pigia Bwana Yesu makofi. Mimi sijasema mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua utanipenda unichukie, lakini nasemanga ukwe. Kama unajua unanichukia, inua mkono niambie Mungu nisamehe kwa kuwa nachukia pasa. Nike mimi ukweli nitasema. Ukweli na itadhihirika. Ili Mungu aone kana kwamba unasikiliza sheria zake ama ahadi zake alivyokuamuru. 8:2. Adui ukimuondoa sasa, Mungu hataelewa kana kwamba unasikiliza amri ama sheria zake alivyokuamuru. Hiyo sasa Mungu hata kusikia, Mungu hata kuona, kwa maana umeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Hello? Mmesikia njaa? Cheni hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto ametangaza. Hello? Hello? Jeza, nimepata 300 yako. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Bado 200. Haleluya. Kumbe mmeanza kutuma, kumbe injili imekuwa tamu. Inaguza. Inaguza. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikitoka hapa nitakunywa soda. Injili nikiipata. Ili Mungu aonyeshe ukuu wake, ukuu kupitia kwako kama mwanaye. Wakati una win battles. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ataonyesha ukuu wakati unapitia, haleluya, challenges. Bwana Yesu asifiwe. Na unaenda kutoboa, watu watasema na kweli huyu jamaa ako na Mungu. Kwa hiyo Mungu ataonekana, uwezo wa Mungu utaonekana kwako. Hii haitaisha. Kuna Joshua 12 1 to 5, Hesabu 21 23 to 24. Lakini nataka tumalizie pale. Mungu awabariki. Aliye na sikio na kuna manabii wa uongo ama hakuna? Wako ama hakuna?
Simama kwa miguu yako.